Karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Habari dada?
Salama kwema?
Kwema.
Tupo.
Asante. Samahani dadangu.
Bila samani.
Kuna mkaka kaniibia kipochi.
Sawa.
Lakini nimejaribu kupeleleza, nimeambiwa anaishi hapa.
Yukoje yukoje labda?
Kwa sura sijamuona, lakini mimi nilichokalili pale ni mavazi tu.
Sawa, mavazi amevaaje labda?
Kavaa pensi nyeusi, kavaa na tisheti, kavaa na kikoti fulani hivi ka crazy.
Oh, picha inayonijia hata kakaangu anapendelea kuvaa mavazi kama hayo. Ila dada, kama ni kipochi chako utakikuta, nitampeleleza kiundani zaidi.
Nitashukuru sana dadangu, maana iko kipochi alichoniibia kina vitu vya muhimu sana sana.
Sawa.
Nitashukuru sana dadangu.
Haya.
Haya dada, mimi naondoka.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa, ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora fadhila.
Ah, Neema, mambo vipi? Kwema? Za siku?
Familia. Ondoke sikanga kuku meza.
Naielewa kodi.
Habari za majukumu.
Salama.
Na kama mlivyopata taarifa kupitia hizo memo ni kwamba leo kama mnavyoona ni tuna mgeni. Huyu mgeni kuna maelekezo maalum kutoka kwa bosi. Hivyo basi tuwe tu tayari na tutengeneze mazingira ambayo ni rafiki kwa ajili ya kujua maelekezo ya mgeni huyu. Awali ya yote, nadhani tunatambua kuwa bosi anapitia kipindi kigumu cha ugonjwa. Na hivyo kwa maelekezo yake, huyu ni kijana wake aliyekuwa masomoni, amewasili hivi karibuni na bosi amemwelekeza kufika katika kampuni hili kwa ajili ya majukumu zaidi. Kifupi, huyu ndiye mrithi rasmi wa bosi. Kwa hiyo atakaa kiti cha bosi mpaka pale bosi tutakapopata mwafaka mzuri wa afya yake. Hivyo Kabla ya mambo mengine kuyatambua, huyu ndiye bosi mpya wa kampuni letu la AT Unit. Kusema hivyo, naomba nipishe kiti ili bosi aendelee na kikao hiki kwa ajili ya kutambua zaidi watumishi wake pengine na nini msimamo wake anachotaka wakati wa uongozi wake. Bosi, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Okay. Kwanza kabisa niweze kujitambulisha mimi mwenyewe ili muweze kunifahamu jina langu. Kwa majina mimi naitwa Nixon Richard William. Ni mtoto wa kwanza kwa mzee Richard. Mimi ndio mtoto wake ambao nilikuwa masomoni. Hivi karibuni nimekuja pale nyumbani. Kulingana na taratibu za mzee jinsi alivyo, hali yake, kwa hiyo kanikabidhi ili jukumu kusimamia hizi kazi ambazo alikuwa anazifanya yeye. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwafahamu wenzangu kwa majina na vitengo vyenu.
Kwa majina yangu naitwa Mamu Emmanuel, ni mhandisi wa kampuni ya AT Unit.
Okay.
Kwa majina naitwa Mr. Ndavil Daniel Jiku, ni afisa wa masoko kwenye kampuni hili la 18 Units.
Kwa majina naitwa Nadia Deusi, ni secretary.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa Vina Sebastian, PRO wa AT Unit.
Ah, haya bana, mimi naelekea huko.
Kipele subiri kidogo.
Kuna shida gani tena?
Kuna shida na wewe, kuna maongezi na wewe ya kuongea ni yani tuongee yani.
Mimi nakusikiliza.
Nilikuwa na maongezi na wewe. Kama hutojali ungepata mtu tukaongea labda.
Ah, haya maongezi ruhusi kuongea hapa tu tukiwa hivi pamoja?
Hapana. Inahitajika tupate sehemu tena wawili tuongee.
Kwa sasa kulingana kwamba nawahi kule ninakoenda mimi. Tufanye basi kufikia saa 11 nitakuwa nishapata nafasi.
Basi saa 11 hiyo ukipata nafasi. Tukutanie pale kwa mzee, pale Mwembeni kwa mzee Juma.
Pale Mwembeni pale. Ah, sawa, haina shida.
Haya, Haya.
Mimi naenda.
Mimi nimefurahi kuwafahamu majina yenu na vitengo vyenu. Sasa niwaombe kitu. Ni kweli mimi nitakuwa bosi wa hii kampuni, lakini niwaombe kitu. Swala la kwanza ambalo nitahitaji kutoka kwenu ni ushirikiano. Sawa? Tuwe na ushirikiano, mnione mtu wa kawaida, mnifanye kama rafiki. Na kitu kingine, mfanye kazi kama mlivyokuwa mnafanya kipindi mzee mko naye. Sawa jamani?
Yeah.
Msijisikie wanyonge, mkawa mna mawazo kwamba tumebadilishwa bosi, labda kuna vitu ambavyo vitapunguka. Hapana. Mzee jinsi alivyokuwa anafanya, hata mimi nitakuwa nafanya hivyo hivyo. Kikubwa tu ni kuonyesha ushirikiano, kitu ambacho kinakwama tunashirikiana basi. Na hisi kampuni letu tutalisongesha mbele, tutalitoa hatua moja kwenda sehemu nyingine. Kwa niwaombe sana. Tena sana sana. Fanya kazi kwa umakini tu.
Sawa bosi.
Na kingine, kama kutatokea changamoto yoyote, msisite kunijuza. Sawa jamani?
Sawa bosi.
Niwaombe basi turudi kwenye majukumu yetu ili tuweze kufanya kazi, si ndio?
Sawa bosi.
Yeah.
Neema.
Be.
Umeshafika?
Nimeshafika zamani muda mrefu.
Haya bana. Ndio pazuri hapa.
Hapa ndio pazuri. Karibu.
Asante.
Karibu tukae sasa. Mimi Kipele jamani. Nataka tu mimi nikwambie ukweli.
Niambie ukweli. Kama ukweli gani?
Ukweli wangu ni kwamba mimi ninakupenda.
Oh, Mr. David.
Yeah, vipi?
Tumebadilishiwa bosi. Lakini mimi ninavyomuona kama vile mkali.
Hapana, yule ataonekana ni mstaarabu tu maki, yani ninavyomuona tu mimi. Yule sio mkali, atakuwa kama baba yake. Eti Madam Avina, wewe unaonaje?
Yaani yuko kawaida kama babake alivyokuwa.
Lakini akiwa mkali.
Lakini mimi naona kama mkali jamani.
Jamani, yani mwambie jamani tusibishane sana. Kwa hiyo sisi ambacho kinatakiwa tu tumzoee. Tukiona mkali tutajua mbeleni. Machi ni mbea. Yaani mtu nitolee mwanzo kumdadisi.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu dada.
Asante. Habari dada?
Nzuri, kwema. Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Utatoka jana dadangu.
Ni nzuri za huko nyumbani.
Ni nzuri.
Karibu sasa dada.
Asante. Sasa dada, nimekuja kwa kale ka jana.
Be. Ah, sawa, lakini umefanya vizuri kuja. Na yeye mwenyewe yupo Kanda Jeki. Ngoja nimuite. Kanda Jeki? Kanda Jeki?
Oh, sister vipi? Si nimetoka hapo nje, kuna shida gani?
We njoo nje bwana.
Mambo gani bana, watu tumepumzika, tumetulia. Vipi? Ndio yeye nani shetani au?
Kanda Jeki. Huyu dada jana alikuja hapa, akaja kudai kipochi chake kwamba unacho wewe. Kama unacho naomba umrudishie.
Oh, sister nisikilize. Walishakwambia mimi sina kipochi wala kibegi. Ushanielewa?
Tulia dada.
Oh, sina kipochi cha mtu na sijawahi kaba mtu nikanyang'anya kibegi. Ushanielewa? Oh, wewe sister.
Koma wewe. Kwa hiyo huyu dada umemwona hana akili. Kazunguka kote kule. Amekuja kuona wewe tu ambaye uliomnyang'anya kipochi.
Oh, ikiwezekana ni ana akili kweli.
Mrudishie.
Wewe ukimwangalia ana akili huyo.
Wewe mrudishie bwana kipochi chake.
Oh, sina kipochi cha mtu yoyote sasa.
Dada mwache asije akanipiga huyo.
Dada tulia, usimwogope, niko mimi hapa. Mimi ni dada yake. Hata kufanya kitu chochote, tulia hapo hapo.
Oh, na sio kumpiga kweli na mnyunda hapa hapa mimi staniagi. Nutapigika kweli.
Nakwambia mrudishie basi. Mbona nakwambia hutaki kunisikia? Si ukifuate ndani umrudishie kipochi chake, anakwambia kina vitu vya thamani.
Waniongee mara ngapi sister ili uelewe?
Alafu Kanda Jeki, usitaki kunipanda kichwani. Kumbuka hapa ni kwangu.
Wewe sister, wanisikilize. Nishakwambia sina kipochi. Halafu hapa maskani paogope kaa kituo cha polisi. Ushanielewa? Wansione hiyo sura hapa. Na ukirudi hapa, hiyo milonjo yake yangu.
We mrudishie kipochi chake.
Pigana kupisha hapa wewe vipi?
We kama kwa mwanangu kenge mkubwa wewe. Pole dadangu, kwa maana huyu ndo alivyo.
Naomba niende dadangu, asije akatoka humo ndani akaja kunitoa meno.
Hapana dada, usimuogope, nipo mimi. Lakini dada, kipochi chako na imani kitapatikana,
Nitashukuru sana dadangu.
na nitapigana kwa vyovyote vile ili kipatikane. Sawa?
Haya dada.
Haya, karibu.
Asante.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu.
Mwanangu, unaona?
Ndio baba, nimeona.
Hii michezo sio wanacheza hii. Sisi hatukuwa tukichezi hivi. Sisi kwetu tunacheza muziki ya utamaduni. Sio haya wengine ya kucheza ya michezo ya ajabu ajabu tu. Hata wengine cheza hata adabu hawana. Sisi tunacheza vizuri.
Baba, hii ni ya kisasa, sio yale ya kizamani.
Ya kisasa.
Ndio.
Sasa ndio wengine unakuta wengine wanacheza uchi. Mwanangu, sisi tulikuwa tunaita zamani walingi. Wanacheza lingoma likubwa. Kwa hiyo wanafurahia. Sasa nyinyi mna michezo ya siku hizi ya ajabu, na kama hilo nene alieleweki. Mama wengine anacheza, wengine anacheza na chupi.
Baba, yaani muziki mizuri mizuri hivi. Wewe unasema tena mibaya.
Mizuri hii.
Hadi nakosa raha ya kuangalia.
Hii muziki gani? Unakosa raha. Haya.
Nadia, hai.
Hi boss.
Kanda jeki, pimba mjeredi gazetizi. Yani ukijichanganya kwenye anga zangu, ujue pona pona yako mbio zako. Ukijichanganya kwenye anga zangu, ujue pona pona yako mbio zako. Sicheki sichekeshi, ukinizingua unakutana na mijeredi. Sicheki sichekeshi, ukinizingua unakutana na mijeredi. Kwanza kushoto dodoki, kulia kanda jeki, ukijiregeza tunapita na kibeki. Kushoto dodoki, kulia kanda jeki, ukijiregeza tunapita na kibeki. Simana.
Kanda jeki, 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 kanda jeki.
Siombei mabaya walomfanyia haya, atalipa Mungu. Pengine kosa ila dunia ba inanipa kizunguzungu. Bora.